Tupo katika maandalizi, hatua za mwisho za maandalizi ya mahafali ya 23 ambayo yanategemea kufanyika siku ya kesho, siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 12, ikiwa ni katika hatua za kuhitimisha elimu ya wanafunzi ambao wametumikia hapa chuoni kwetu kwa mwaka mmoja, programu za miaka miwili, miaka mitatu na nyingine za miaka minne. Na takriban tunategemea kuwa na idadi ya wanafunzi takriban wanafunzi 3,000 ambao wanategemea kuhitimu masomo yao hapo kesho katika programu mbalimbali. Na kwa nafasi kubwa au nafasi ya kipekee pia tutakuwa tuna mwanafunzi mmoja ambaye anahitimu shahada ya uzamivu, yaani PhD, kutoka kampasi ya Dar es Salaam. Hapo itakuwa ni shahada ya uzamivu katika sheria. Kwa mahafali yetu ya 23 tutakuwa tuna wageni mbalimbali, lakini wageni wetu wakuu tutakuwa tuna mkuu wa chuo mwenyewe ambaye ataongoza shughuli hii ya kesho ambayo itakuwa ni ibada ya misa kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5. Lakini pia tutakuwa na mwenyekiti wa baraza la chuo ambaye ni askofu wa jimbo la Geita, Askofu Flavian Kasala. Lakini pia chancellor ambaye ataongoza na kutunuku shahada mbalimbali kwa wanafunzi au wahitimu ambaye ni askofu wa jimbo kuu, askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya, Askofu Gervas Nyaisonga. Kwa hiyo tofauti na wageni hao wakuu ambao tuko nao, mkuu wa chuo na mwenyekiti wa baraza la chuo, lakini pia tutakuwa tuna wageni mbalimbali wengine ambao tumewaalika, wakiwemo viongozi wa serikali kama mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge ambao tumewaalika, ambao tunategemea kuwa nao kesho, na wageni mbalimbali katika taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa jijini Mwanza. Maandalizi kwa ujumla ndo kama unavyoona hivi, tupo katika hatua za mwisho, tumeshamaliza, tunasubiri tu kesho tuendelee na shughuli yetu, kwa sababu tumeshafikia nadhani maandalizi mpaka sasa hivi ni kama asilimia 99. Kwa hiyo shughuli ni kama imekamilika. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema kwamba shughuli hii imeshakamilika, imeshafanikiwa. Kwa hiyo tunasubiri tu kesho kuanza shughuli yetu ya mahafali.